Kwa sababu ya t-shirt lake limeandikwa hivyo, bandari ni urithi wa Tanganyika. Naam, bandari ni urithi wa Tanganyika. Kwani ni Mwabukusi na bandari, wakili msomi Mbeya.
Ya, sio Mwabukusi na bandari, Tanganyika na bandari, kwa sababu bandari zilizobinafsishwa kinyume cha sheria, wanasingizia kubinafsisha, lakini kimsingi wameziuza, ni za Tanganyika, sio za Zanzibar. Za Zanzibar ziko salama, sisi za kwetu za Tanganyika zote za bahari kuu na maziwa pamoja na miundombinu yake wanapewa wageni kwa mikataba ya kijinga kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kukataa mikataba hii kwa sababu mikataba hii haitutendei haki kama Watanganyika.
Wakili Mwabukusi, swala la bandari si lilishakwisha mahakamani?
Alijaisha mahakamani, mahakama ilisema imefungwa mikono, mahakama ilisema sheria imekiukwa, someni hukumu. Sisi tunataka mikono ifunguliwe na bandari irudishwe kwa Watanganyika.
Baada ya ile hukumu na ambacho kilielezwa na mahakama na hatimaye swala likatulia nchini.
Alijatulia, tumekata rufaa, hata wao hawajatulia. Ndio maana umewaona hivi karibuni walikuwa wanafanya ulaghai wa kuwadanganya Watanzania kwamba wameshafanya marekebisho. Mimi nawauliza kama wamefanya marekebisho watueleze ni lini IGA ilienda bungeni ambapo bunge ikazitambua unconscionable terms zote, ni lini unconscionable terms zilirudishwa kwenye wizara husika, na ni lini zilifika mbele ya baraza la mawaziri na kufanyiwa kazi, na lini zilienda bungeni ambako bunge likaridhia kwamba zimefanyiwa kazi baada ya wadau kushauriana na wadau, na ni lini zilikwenda Dubai wakawasiliana na watu wa Dubai kabla ya kusaini. Hawa watu ni waongo, ni matapeli, ni walaghai, hawasemi ukweli. Kwa hiyo jambo la bandari tunawaambia bado ni changa sana, hatutajamaza mpaka mali asili zetu zote alizotupa Mungu zimerudishwa mikononi mwa Watanganyika.
Rufaa yenu mmefikia wapi? Ikizingatiwa sasa tunavyozungumza, sio wengi wamekabidhiwa bandari.
Tunasubiri. Hakuna aliyekabidhiwa bandari, kwani mwizi akikimbia na kifaa chako kwa sababu hujamkamata ni chako.
Kuendesha.
Itafika wakati tutamkamata na atakohoa, itarudi mikononi mwa Watanganyika.
Sawa. Unatuambiaje kwenye maandamano haya? Ni hicho tu mnachokidai?
Vibe kubwa, tunadai katiba mpya. Tunataka katiba ili tuweze kuwa na mfumo mzuri wa kiutawala, tuwe na bunge linalowajibika kwa umma, tuwe na serikali inayowajibika kwa umma, tuwe na mahakama inayofanya kazi ya kutafsiri sheria bila kuangalia ni nani yuko mbele yake.
Wewe ni wakili tu ama ni mwanasiasa pia?
Hakuna sheria yote inayokataza wakili kuwa mwanasiasa. Uwakili nikiwa ofisini, lakini nikiwa kama Mtanganyika mimi ni mwanasiasa.
Mimi naweza kufahamu, lakini si mwana Chadema. Hau huko na
Haya maandamano sio ya Chadema, ni maandamano ya Watanzania yaliyoratibiwa na Chadema. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mtanzania kuitikia wito huu mujarabu, wito huu mwanana, kwa sababu wito huu ni wa ukombozi wa taifa hili. Hatuwezi wote kufanya kazi ya siasa moja kwa moja. Kama Chadema wamejitoa, mimi nina sababu gani ya kutokujitoa?
endapo haya yatakwama, Mwabukusi, kwa huyo anayetufuatilia sasa, wakili, nini kinachoweza kufanyika?
Tunawaambia hizi ni rasharasha na ni bora wakatekeleza. Tukiwa katika hali hii, tutakwenda kwenye hali ya masika ambayo kila mtu atalia na kusaga meno na hata kuwepo wa kumbembeleza mwenzake.
Tukiwa tunaelekea kuhitimisha nawe, wewe kama kumbukumbu zangu zinanituma sawa sawa, wewe ni moja ya wahusika kwenye Sauti ya Watanzania. Mnahusikaje kwenye kupigania haya ambayo ati mnayataka?
Sauti ya Tanzania ndio ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasema mamlaka yanatoka kwa umma. Sisi